Matokeo ambayo yapo karibuni kukamilika yanaonyesha chama cha New Democracy kimeshinda zaidi ya asilimia 40.5 ya kura na kumwacha mbali mpinzani wake mkuu chama cha mlengo wa kushoto cha Syriza ambacho kilikuwa kinapambana kufikia asilimia 18, asilimia 2 chini ya uchaguzi uliopita mwezi Mei. Kiongozi wa chama cha Conservative cha New Democracy nchini Ugiriki, Kyriakos Mitsotakis, ameapa kuharakisha mageuzi kufuatia ushindi wake wa kishindo katika uchaguzi wa pili wa nchi hiyo katika muda wa wiki 5 ambao ulimpatia wingi wa viti bungeni ili kuunda serikali kwa muhula wa pili wa miaka 4. Wafuasi wa chama cha Jubilant walikusanyika nje ya makao makuu ya chama mjini Athens wakishangilia, wakipiga makofi, kuwasha mafataki na kupeperusha bendera za chama zenye rangi ya bluu na nyeupe. Matokeo ambayo yapo karibuni kukamilika yanaonyesha chama chake kimeshinda zaidi ya asilimia 40.5 ya kura na kumwacha mbali mpinzani wake mkuu chama cha mlengo wa kushoto cha Syriza ambacho kilikuwa kinapambana kufikia asilimia 18, asilimia 2 chini ya uchaguzi uliopita mwezi Mei. Kwa matokeo ya uchaguzi wa leo, Ugiriki inafungua ukurasa mpya wa kihistoria katika mkondo wake, Mitsotakis alisema katika taarifa ya televisheni. Wapiga kura, alisema, walitupa mamlaka makubwa ya kusonga mbele kwa kasi katika mwendo wa mabadiliko makubwa ambayo nchi yetu inahitaji kwa njia kubwa na ya kukomaa. Wamefunga kabisa mzunguko wa uongo na sumu ambao ulirudisha nchi nyuma na kuigawanya jamii. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.